Tumekuwa na kikao cha kwanza cha kazi na kamati ya bunge kamati ya kudumu ya bunge ya masuala ya miundombinu ambazo zimeteuliwa na Mheshimiwa Spika hivi karibuni na kuundwa pamoja sasa na kuanza kutekeleza majukumu yao. Na jukumu letu la kwanza kama wizara ilikuwa ni kwenda kuwasilisha mbele ya kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu muundo wa wizara, majukumu ya wizara pamoja na taasisi zake. Hilo jambo tumeshalifanya mbele ya kamati hii ya bunge ya kudumu ya miundombinu. Tumeelezea miundo ya wizara yetu mpya na majukumu yake, lakini tumefanya wasilishaji wa taasisi zote sita ambazo ziko chini ya wizara, muundo wake na majukumu yake, na yapo ambayo kamati imetoa maelekezo, imeuliza maswali ambayo sasa tunaenda kuandaa majibu ili na kesho tuweze kuyawasilisha.
Pengine Mheshimiwa Waziri, maswali ni yapi ambayo yalishikilia nafasi katika mjadala hayo ambayo unasema kwamba kamati imetoa maelekezo? Masuala yapi hasa ya msingi ambayo yalishika nafasi katika kikao hicho kati yako na kamati hiyo?
Kamati ilijaribu kujielekeza katika kuhakikisha kwamba taasisi hizi ambazo ziko chini ya wizara zinafanya kazi kwa ufanisi na kwa kujituma. Kuna pongezi ambazo kamati imetupa sisi kama wizara na baadhi ya taasisi ambazo zimekuwa zinafanya vizuri, lakini kwa kikubwa kamati imeelekeza kwenda kuboresha baadhi ya maeneo ambayo wanaona kwamba yakifanyiwa kazi na wizara na serikali itaongeza zaidi ufanisi katika utendaji kazi wa taasisi. Lakini wajumbe nao wameeleza baadhi ya changamoto ambazo wanazoziona kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na uhitaji wa kuwa na kasi zaidi katika kusambaza mawasiliano hususan katika maeneo yaliyo pembezoni mwa nchi yetu, na ikiwa ni pamoja na mipakani. Lakini wameelezea vile vile jambo ambalo sisi kama wizara tulishaanza nalo, masuala ya vifurushi vya simu, kuonekana kwamba wananchi hawana imani sana na hizo huduma za vifurushi ambazo wanazozipata. Lakini jambo jingine ambalo liligusiwa kubwa sana ni kuhakikisha kwamba usalama wa mitandao. Kumekuwa na udanganyifu mkubwa sana katika masuala ya mitandao na matumizi mabaya ya mitandao ambayo sasa inaondoa dhana nzima ya uwepo wa mitandao kufanya uchochezi, kutukana watu na hata kuhatarisha usalama wa nchi. Kwa hiyo hayo nayo wajumbe wa kamati waliyagusia, lakini kuna mambo ambayo waliongelea, masuala ya maboresho kuhusiana na madeni ya baadhi ya taasisi ambayo tunahitaji tukae tuongee kama ndani ya serikali kuhakikisha kwamba hizi taasisi ambazo zinadaiwa na taasisi ambazo ziko chini ya wizara yetu basi zinapewa nguvu ya kuweza kusimamia na kupata madeni yao ili na wao ziweze kujiendesha vizuri.
Mheshimiwa Waziri, unasema mmepewa pongezi kwenye baadhi ya taasisi zako. Ni taasisi gani hiyo imepewa pongezi au ni zipi hizo? Na pongezi hizo hasa ziko katika mawanda yapi?
Pongezi tumepata nyingi. Tumepata pongezi kwa shirika letu la TCRA kwa utendaji wake wa kazi uliokuwa mzuri. Tumepata pongezi kwa mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF kwa kazi kubwa ambayo nao wameifanya katika kusambaza mawasiliano ndani ya nchi. Lakini hata taasisi zetu nyingine za posta na simu zimepongezwa vile vile kwamba nazo zimekuwa ni pamoja na kwamba ni taasisi kongwe ambazo zimepitia mapitio makubwa tangia kuundwa kwake, lakini zimeweza kusimama na kuweza kutoa huduma hadi hivi sasa. Kwa hiyo pongezi zilikuwa ni za ujumla. Hatukuwa na mambo makubwa ya kuikosoa sana wizara wala taasisi zake. Lakini kubwa ambayo wajumbe wa kamati walitoa ushauri wa jinsi gani ya kuweza kuzijenga na kuziboresha ili ziweze kufanya kazi kwa ufanisi.